Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'd. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika tanbihi ya Ramadhani ya siku ya leo. Katika tanbihi ya siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji, nakukumbusha na najikumbusha mimi mwenyewe kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kama zawadi ya kutukurubisha kwake yeye, ya kuweza kufanya mambo ambayo yatatuingiza peponi na pia kujiepusha na yale ambayo yatatupeleka motoni. Kumbuka kuwa ni fursa ambayo inayokuja kila baada ya mwaka mmoja mara moja, na hakuna anayejua kama ataipata fursa hii tena. Tunajua ni kawaida mara nyingine kuona kuwa ni siku nyingi, ni mwezi mzima, kwa hivyo wengine wanajivuta. Kuna ibada ambazo inafaa tuzitekeleze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utasikia wengine wanasema baadaye mtu anakuwa na uvivu, na hii ni fursa ambayo kila Muislamu anafaa kufaidika nayo. Lakini katika kufaidika na hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima mtu ajitume, ni lazima mtu ajibidiishe. Na kumbuka hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea na ni siku chache sana. Na ili tusione kama kuwa kuna uzito katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tusipuuze kila siku ya Ramadhani kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho. Ukishtukia kumi la kwanza limeisha, kumi la pili limeisha, mara unashtukia tuko katika siku 10 za mwisho, na labda zile siku za mwanzo mwanzo hukufanya mambo ambayo unafaa kufanya. Kwa hivyo tunakumbushana mwanzo mwanzo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuwa hizi ni siku za kuhesabika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametuambia ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat ni siku za kuhesabika, ima siku 30 au siku 29. Hizo ni siku chache sana ukilinganisha na siku za mwaka mzima, ni muda mfupi sana, muda wa mwezi moja. Lakini mwezi huu mmoja, hizo siku 30 au 29, inategemea mwandamo wa mwezi, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi sote. Na pia huenda ikawa hizo siku 30 au hizo siku 29 ni sababu ya wewe na mimi kuepusha na adhabu ya motoni. Kwa nini basi tupoteze muda wetu na tupoteze fursa kama hii, ilhali kila mmoja wetu anajua kuwa ni vile tu tunaishi katika ghafla, lakini kila mmoja wetu anajua kuwa kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, na halafu wakati huu wa mauti hakuna anayejua. Kwa hivyo fursa kama hii ya ibada, msimu kama huu wa ibada ambao umekuja, msimu wa kusamehewa madhambi, msimu wa kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimu wa kuingizwa peponi, msimu wa kuepushwa na adhabu ya moto, inafaa kila siku ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwe tunafaidika nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia hapa, akatukumbusha yeye mwenyewe kuwa nimewafaradhishia ibada hii ya saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Na lengo hapa ni tuweze kupata uchaji Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia na ni siku chache sana. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu anatuambia ni siku chache ili tufanye bidii tusipoteze wakati wowote. Pili ni kutukhafifishia. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia lengo pia hapa Mwenyezi Mungu hajasema ni mwezi mzima, amesema ni siku za kuhesabika, na ni kweli ni siku za kuhesabika. Kwa hivyo zinakuwa ni hafifu kwetu sisi ukijua kuwa ni siku za kuhesabika. Mwenyezi Mungu maneno yake hayapotelei patupu, wala hayawi ni maneno yanayozungumza tu kiupuzi. Ni kila neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika kitabu chake lina kusudio, na hapa kusudio ni kuwa Mwenyezi Mungu anatunabahisha kuwa hizi siku ni chache, kwa hivyo tusipoteze hizi siku. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, mahala popote ulipo, Mwenyezi Mungu amekupa fursa nyingine ya kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi usipoteze muda na wala usiseme kesho kesho. Faidika na kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada zile ambazo ni za lazima na zile ambazo ni za sunna, na hasa zile ambazo ni za sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, kuna swala za ziada, swala za tarawih. Kwa nini ungoje useme kuwa mimi nitaswali mwisho wa mwezi? Kwa nini? Nani ambaye anaweza kusema kuwa hazina yake ya thawabu imejaa? Nani anaweza kusema hivyo? Kuna wengine husema nini? Mwaka huu sitaswali tarawih, mwaka ujao nitaswali tarawih. Ya ghabi, huko ni kujidanganya. Nani ana mkataba? Nani ana mkataba kuwa hataondoka duniani mpaka Ramadhani nyingine? Ni wangapi waliokuwako Ramadhani iliyopita na walikuwa wanapanga vile watakavyofunga Ramadhani hii, vile watakavyoswali Ramadhani hii, lakini hawapo tena. Kwa hivyo ndugu yangu, kumbuka hizi ni siku chache. Usipoteze usiku wowote wa Ramadhani au siku yoyote ya Ramadhani. Ni mwezi wa kusoma Qur'ani, ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa kusimama qiyamul layl, ni mwezi wa kuomba maghfira, ni mwezi pia ya kuwafikiria wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa fadhila ambazo amekupa wewe, neema zile amekupa wewe. Ni mwezi wa kuwakumbuka wengine. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, hakuna wakati wa kusema nitafanya kesho au nitafanya siku 10 za mwisho au nangoja hiyo Lailatul Qadri peke yake. Ni tufanye bidii tufaidike na kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya muda haujaisha. Muda wetu hapa ulimwenguni hatujui utaisha lini, hatujui kama utaisha na hii Ramadhani. Hata Ramadhani yenyewe kama tumeona mwanzo wake, hatujui kama tutaikamilisha. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, tufanyeni bidii, tujue ni siku za kuhesabika na tufaidike na kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kujiepusha na yale yote ambayo yatatuharibia saumu zetu na yatatuharibia ibada zetu, kwa sababu ni siku ambazo zinakwenda kwa haraka sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufaidika na hizi siku chache za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufaidike kwa kusamehewa madhambi yetu, tufaidike pia na kuingizwa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufaidike kwa kuepushwa na adhabu ya motoni. Na hii ndiyo tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.